Bismillahi rrahmani rrahim. Ayuha almushahiduna walmushahidat, ahlan bikum wa marhaban. Ya Rabbi ya muallima Daud allimna wa ya mufahima Suleiman fahimna, walhamdulillahi rabbil alamin. Tukiwa katika kipindi chetu Al-Ikhtilafu Rahma, na hii ni majlis fiqhi, yani kikao cha fiqhi, na fiqhi ni ufahamu wa wanavyoni, na hii ni madrasatul ara, tukitaja rai na rai nyingine, wala siyo majlis fatwa. Fatwa ni shekhe hutegua rai moja katika rai tatu za wanavyoni akawaambia, ama rai mbili katika rai za wanavyoni akawaambia rai moja. Hiyo ndio fatwa, na ndiyo tunavyoona katika misikiti mashekhe wanaotoa rai moja, hiyo yaitwa ni fatwa. Na ni makosa makubwa usimame mbele ya watu uwaambie rai moja na ili hali kuna rai nyingine. Yani ni kama waambia watu kwamba hii ndiyo rai iliyoko sawa, zile nyingine haziko sawa, na ili hali wote ni wanavyoni. Hii ni fiqhi na hii ni fiqhi, wala sio kwamba hawa wengine ni makafiri, astaghfirullah, huyu ambaye kwamba rai unayoitaja ndiye Muislamu. La, wote wako sawa na wote sheria imewaruhusu wajitahidi. Kwa hivyo kwa nini utaje rai moja ili watu badili kutaja rai mbili watu wapate kuelimika? Kwa nini uambie rai moja? Na hiyo ni moja katika khiana ya ilmu, kwa sababu ilmu ni kutangazwa na kazi ya sheikh ni kuelimisha watu, sio kuambia rai moja. Unapomwambia mtu rai moja ni kama unamlazimisha afuate ile rai, na kisha anahitaja rai moja, huwa ile rai ni rai ambayo ilokinai moyo wake. Kwa hivyo vipi uambie watu kwa rai ambayo kwamba imekinai moyo wako? Na kila twajua kwamba wanadamu wametofautiana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja aijua nafsi yake. Kwa hivyo ikiwa masala rai ni tatu, waambie watu rai hizo tatu, lakini sio kuambia rai moja. Na waambie rai hizo tatu, na kisha kila mmoja ana haki ya kuchagua rai ambayo kwamba ilo nasibiana na yeye, wala sio wewe kuambia fuateni rai hii, rai hii msifuate. Na kuna baadhi utawasikia wakwambia kwamba rai hii ndiyo akrabu ila sawab, yani hii ndio imekurubia kupata, yani wamaanisha kwamba zile rai nyingine hawakupata, wamekosa. Na hii ni makosa makubwa. Wote hawa wanavyoni, na rai yoyote unayosikia kuna ihtimali ima amepata ama amekosa, awe shekhe aina yoyote, awe ana mandevu ya aina yoyote, awe anavaa kilemba cha aina yoyote, maadamu ni rai ya fiqhi, kuna ihtimali amepata ama kuna ihtimali amekosa. Kwa hivyo rai zote za fiqhi kuna ihtimalat, ima amepata ama ima amekosa. Ikiwa rai kuna ihtimalat, kwa nini uambie watu rai moja? Kwa hivyo ni haki ya elimu itangazwe, haki ya elimu kila mmoja aijue. Hiyo ndo haki ya elimu, wala sio kukhini katika ilmu. Na khiana ya ilmu ni kuficha baadhi ya maalumat na kuambia watu baadhi ya maalumat. Mada yetu ya leo ni mada ambayo kwamba muhimu, na mada yenyewe ni mazungumzo kuhusiana na an-niqab, hukmu niqab, hukmu ya niqab. Nini maana ya niqab? Niqab ni vazi ambalo kwamba mwanamke huvaa, ambapo baada ya kuwa ashavaa abaya, ashavaa hijabu yake, kuna niqab ambayo kwa jina maarufu yaitwa ninja. Kwa hivyo tunataka leo kujua hukumu yake ni nini hii ninja. Je, ni faradhi? Je, ni sunna? Je, ni makruh? Tunataka kujua tupate kuelimika katika mambo kama haya. Na jambo la muhimu ni kwamba utakuta wale ambao kwamba hawavai hijabu, hawavai niqab, hutukulia wale wanaovaa niqab kwamba wameshikamana na dini, na hiyo la ni makosa. Ama wale ambao kwamba wanaovaa niqab hufikiria wale ambao hawavai niqab hao hawakushikamana na dini.
Lakini leo tunataka kujua uhakika kutoka kwa wanavyuoni wetu na kutofautiana kwao ni nini hukumu ya niqab. Wanavyuoni katika masala kama haya ya niqab wametofautiana, na siku zote tuambiwa kwamba al-ikhtilafu rahma, kutofautiana kwa wanavyuoni ni rahma, kwa sababu rahma yenyewe ni kwamba uko na haki kuchagua ile rai ambayo kwamba waiona wewe imenasibiana na umenasibiana na rai kama ile. Kwa hivyo ni rahma kutofautiana kwa wanavyuoni. Wanavyuoni wametofautiana katika masala kama haya, na sababu ya kutofautiana kwa wanavyuoni ni ile aya iliyoko kwenye Tanzilul Hakim, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratun Nur aya ya 31. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii anatueleza, wa qul lilmu'minati, sema ewe Mtume Muhammad kuambia waumini wa kike, yaghdudna min absarihinna, wafunge macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wazihifadhi tupu zao, wala yubdina zinatahunna, wala wasioneshe mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale ambayo kwamba yalodhihiri yako wazi. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia illa ma dhahara minha ni nini. Amesema illa ma dhahara minha, isipokuwa yale ambayo yako wazi yamedhihiri. Kwa hivyo ni yapi yalodhihiri hatuyajui. Kwa hivyo mufassir ama mwanachuoni maadamu hajui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupambanua hapa illa ma dhahara minha ni nini. Kwa hivyo ni haki ya mufassir kuongeza kilma kutoka kwake yeye ili aya ipate kufahamika, na hii ni jambo la kawaida. Kwa hivyo wanavyuoni wametofautiana hapa illa ma dhahara minha. Baadhi yao ya mufassirin na wanavyuoni wasema illa ma dhahara minha dharuratan, ila yale yalodhihiri dharuratan, kwa ajili ya dharura ndio waweza ukadhihirisha. Yani kama tafsiri ya Ibn Abbas asema illa ma dhahara minha ni macho mawili basi tosha, uonekane macho mawili kwa dharura. Kwa hivyo ni macho mawili tu yaonekane. Na kwenye riwaya nyingine asema jicho moja Ibn Abbas. Kwa hivyo hii moja katika tafsiri ya illa ma dhahara minha. Wengine wasema illa ma dhahara minha hajatan, yani kile kilichodhihiri kwa haja. Maadamu una haja ya kufanyia kazi, kufanyia kitu, kwa hivyo yakidhihiri zile sehemu ambazo kwamba ni kwa ajili ya haja, hakuna neno. Na wamesema kudhihiri sehemu ambazo ni kwa haja ni kama alwajhu walkafaini, ni uso na viganja viwili vya mikono mwanamke, hivi vilau vitadhihiri, hakuna wasiwasi wowote. Na waliosema hivi wamechukua dalili yao imetoka kwenye ile hadithi ya Abu Daud, hadithi rawahu Abu Daud an Khalid ibn Duraik an Aisha. Huyu Khalid ibn Duraik yuasema kwamba nana Aisha amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwa Asma, ama Asma aliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa alaiha thiyabun riqaq, akiwa amevaa nguo laini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, innal mar'ata idha balaghat almahidh, hakika mwanamke anapobalighi haifai kuonekana, yani si uzuri kuonekanwa, illa hadha wa hadha. Na Mtume akaashiria kwamba isipokuwa uso na viganja vya mikono. Kwa hivyo wasema kwamba hajatan, kwa sababu uso ili apate kuona ni haja, lazima aone anapokwenda, aone analolifanya, na viganja vya mikono ni lazima viwe wazi kwa sababu ya kutumia kutukua kitu ama kupokea kitu. Kwa hivyo hajatan, kwa hivyo ni uso na vitanga vya mikono. Na Abu Hanifa rahmatullahi alayhi yeye amezidisha wal qadamaini, na miguu miwili, yani mwanamke hana haja kuvaa soksi. Kwa hivyo uso na viganja viwili vya mikono na miguu haina neno mwanamke kuonekanwa. Na Abu Yusuf naye akazidisha akasema wadhiraaini ila almirfaqaini, Yani mkono kuanzia hapa mpaka hapa, mwanamke hana wasiwasi, haina neno kuonekanwa, kwa sababu hiyo ni haja. Kwa ajili ya haja ataka kutumia mikono ikiwa ni mirefu huwa ni tabu kufanya kazi zake. Kwa hivyo ikiwa nguo itakuwa imefika mpaka hapa kwenye kiwi cha mkono, hakuna neno akionekanwa hii sehemu ya dhiraaini. Kwa hivyo hizi ni tafsiri za wanavyoni. Na illa ma dhahara minha, wengine wasema urfan, kulingana na desturi ya watu. Kwa hivyo ikiwa ni desturi yenu kujifinika kila mahali, basi hakuna neno, lakini illa ma dhahara minha urfan. Kwa hivyo tafsiri tatu kutokana na kilma hichi illa ma dhahara minha, wanavyoni, kila mwanachuoni ametoa ijtihadi yake na istinbati, wametoa istinbati kutokana na illa ma dhahara minha. Kwa hivyo haya ni moja katika tafsiri ambayo kwamba iliwafanya wanavyuoni watofautiane katika haya masala. Na tukirudi kwenye hadithi ambayo kwamba wanaosema kwamba alwajhu alkafaini, hii hadithi rawahu Abu Daud, na Abu Daud ni yule mwanachuoni mkubwa wa hadithi aliyokufa mwaka wa 275 min alhijra. Na kwenye hadithi kama hii mwisho yasema kwamba wa Khalid ibn Duraik lam yudrik Aisha. Khalid bin Duraik yeye asema kwamba amemsikia Aisha ndo alosema maneno kama haya, hadithi kama hii. Lakini mwisho wa hadithi Abu Daud asema huyu Khalid bin Duraik hakuonana na Aisha. Yani vipi iwe aseme kwamba an Khalid bin Duraik an Aisha, na ili hali Khalid bin Duraik hakukutana na Aisha? Hii ni moja kuonesha namna ya wanavyuoni walivyokuwa na uaminifu katika kunukuu elimu. Hadithi ameitoa kisha mwisho atuambia wa Khalid ibn Duraik lam yudrik Aisha. Na kuna hadithi nyingine ambayo kwamba ya Aisha pia inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema illa wajhiha wa yadaiha illa hahuna wa qabadha ala nisfi dhiraa. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba mwanamke hafai kuonekanwa isipokuwa uso wake na mikono yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akashikilia nusu ya dhiraa, yani hapa kwamba hii sehemu hakuna neno mwanamke kuonekanwa kuanzia nusu ya dhiraa, na uso wake hakuna neno mwanamke kuonekana. Kwa hivyo masala kama haya wanavyuoni wamekhtalifiana na rai ziliyoko ni tatu. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema an-niqabu, hii niqab adatan ni ada wala sio dini. Jamhurul Fuqaha wengi katika wanavyuoni wasema kwamba an-niqabu ninja adatan ni ada, lakini sio dini, urfan, yani ni desturi ya watu, watu wapenda, wanawake wapenda kufunga hijabu, ni kitu cha desturi, lakini sio kwamba dini ndio imeamrisha wafanye jambo kama hilo. Hii ni rai ya kwanza ya Jamhurul Fuqaha. Rai ya pili ya kutoka chuo cha Imam Malik ambayo ni rai mashuhur na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Imamu Shafi, wao wasema an-niqabu makruh, niqabu ni makruhu, mwanamke kufunga niqab ni makruh. Hii ni rai ya pili. Rai ya tatu ni rai ya kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal ambao ni rai mashuhur na kauli ya Imamu Shafi, wao wasema niqabu ni ibada, yani ni jambo wajibu kwa mwanamke ajifunge niqab. Hizi zote ulizosikia ni ara ambao kwamba ni rai zinatoka kwa wanavyuoni, walaisa araa samawiya, wala hizi si rai za kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni ufahamu wa mwanachuoni. Jamhurul Fuqaha wasema sisi kwa maoni yetu twaona kwamba niqabu ni kitu cha ada. Kwa hivyo ni maoni yao. Hawa wengine chuo cha Imam Malik wao wasema la, sisi twaona ni makruh hili jambo, sio katika dini na ni makruh. Na hawa watatu wao wasema la, hili jambo ni ibada na mwanamke ni lazima ajisitiri, afunge niqab ili asionekane. Hizi zote mlizosikia ni rai za wanavyuoni, Na uko na haki kuchagua rai yoyote, na yule alochagua rai ya kwanza hana haki kumkosoa alichagua rai ya pili ama ya tatu, na yule aliochagua rai ya pili ama ya tatu hana haki kumkosoa yule aliochagua rai ya kwanza. Hizi zote ni rai. Huyu wa kwanza amefuata wanavyoni, wewe wa pili umemfuata wanavyoni, huyu wa tatu amemfuata wanavyoni. Kwa hivyo la inkara fil mukhtalaf fi. Hii ni kaida wanavyoni wametuwekea, na hata kama wengi wa mashekhe wanaikataa kaida kama hini ambayo ni kaida katika minhaji ilmia, lakini baadhi ya mashekhe wanaikataa kaida kama hini inayosema la inkar fil mukhtalaf fi masala, maadamu wanavyoni wametofautiana, hakuna haja kupingana, hakuna haja ya kutukanana, hakuna haja ya kukosoana. Wewe uko na haki kufuata rai ya mwanachuoni fulani, na huyu mwenzako naye yuko na haki ya kufuata rai ya mwanachuoni, ili tuishi katika amani na usalama na upendo, hali ya kuwa sote tumetofautiana, lakini sote tuna mahaba. Na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha, na hiyo ndio sunna ya Mtume. Lakini leo utakuta baadhi ya mashekhe sunna kama hii wanaikataa. Ikiwa wao wasema wanafuata sunna, basi na hii ni sunna ya Mtume kukubali na kuheshimu akili za watu. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapowaona wanaswahaba wametofautiana, yeye huwa motivate, sio kwamba wavunja moyo, discourage, la, yeye motivate. Yamwambia huyu asabta sunna, na amwambia mwenzake laka ajraini. Angalia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoheshimu akili za wanadamu, anavyoheshimu fikra za wanadamu. Yamwambia huyu, wewe umepata sunna na wewe una malipo mara mbili. Na wengine ambao kwamba wamekhtalifiana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaangalia na kutabasam na kusmaili, kwa kuwa wote wamepata na kwa kuwa wote wametumia akili. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndio wanavyotakiwa wale ambao kwamba wanaosema kwamba ikhtilafu, wanaopinga masala ya ikhtilafu na kusema la kuwe na rai moja na kuwakosoa wale ambao kwamba wametofautiana. Hiyo siyo katika menendo alotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ila liqa'in akhar biidhnillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.